Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu unayenisikiliza kokote kule. Leo tunaenda kuangalia njia kuu 7 za kumkaribia Mungu zaidi na kumweka karibu. Njia kuu 7 za kumkaribia Mungu zaidi na kumweka karibu. Watu wengi hapa duniani tunateswa na mambo kwa sababu hatujamweka Mungu karibu. Tunapokuwa tunaenda kanisani, tunasali, tunahisi inatosha. Tunapoombewa, tunahisi inatosha. Au tunapokuwa tunatafuta unabii, tunahisi inatosha. Sasa hivi dunia imebadilika, watu wanakimbilia kutafuta unabii zaidi kuliko kumtafuta kumjua Mungu. Watu wanakimbilia kutumia vifaa vya kiroho zaidi kuliko kumtafuta Mungu. Lakini kuwa karibu na Mungu ndo tiketi namba 1 itakayokuweka huru kuliko kuombewa, kuliko kutabiriwa, kuliko kufanyiwa vile vitu ambavyo ni vizuri lakini havitokugaranti mafanikio na kutoteseka hapa duniani. Ukifuatilia na ukipiga picha asilimia kubwa, kuna watu wengi sana kila siku wanaombewa, kuna watu wengi kila siku wanatabiriwa, lakini ukifuatilia maisha yao hayaendani na kile kinachotokea kwenye utabiri au kinachoendelea kutokana na kuombewa. Unashangaa leo umeombewa, lakini kesho matatizo yanarudi. Leo umetabiriwa, lakini hakuna kinachoendelea na unazidi kupata mateso. Sasa unajiuliza, what is going on? Ina maana Mungu ni mwongo? Hapana, Mungu hawezi akawa mwongo, ila kwa sababu sisi wenyewe hatujajiweka karibu na Mungu. Ndio maana Yesu akasemaje, atakayechagua kunifata inabidi aache vitu vyote, ajitwishe msalaba wake alafu anifate. Nikiwa na maana gani? Hautoenda kwa Mungu au kwa Yesu kupitia mgongo wa mtu yeyote, kupitia mgongo wa mtumishi. Hapana. Mtumishi kazi yake ni kukufundisha ili uijue njia sahihi. Ninapokufundisha hivi na kufundisha uyaelewe maandiko na wewe uyarejelee maandiko, uanze kujua usimamie mambo gani yatakayokuokoa. Ndio maana kuna watu wengi familia zinaharibika. Upo tayari kila siku mtumishi hawa anakuja kukuombea, lakini akitoka tu matatizo yanarudi pale pale. Ni kwa sababu gani? Hauna misingi. Ina maana umepandwa kwenye mwamba, haujapandwa kwenye udongo mzuri. Udongo mzuri ni neno la Mungu, wewe mwenyewe ulisimamie. Kwa kazi yetu sisi watumishi ni kukupa maelekezo, fanya 1 2 3 ili uweze kuokolewa, fanya 1 2 3 ili uweze kumwona Mungu, fanya 1 2 3. Hayo ndo mafundisho. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini Mungu amekwambiaje kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu, sio maombezi. Maombezi sio kitu cha msingi ambacho Mungu amekielekeza. Ni kitu kizuri kwa sababu utakombolewa, lakini hiyo huja baada ya mafundisho. Ndio maana Yesu Kristo alikuwa hafanyi muujiza kabla ya kuwafundisha watu. Alikuwa kwenye kufundisha, hapo watu ndo wanatendewa, kwa sababu neno lile ndo linakuja kumanifesti na kuleta mabadiliko kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa leo nataka nikujenge kiimani. Acha kuwategemea wanadamu ili waoneshe hatima. Wewe bado unao uwezo wa kuisikiliza sauti ya Mungu, bado unao uwezo wa kuwa mtu mkuu, bado unao uwezo wa kumsikiliza Mungu na kuwa karibu naye. Hakuna mwanadamu ambaye amechaguliwa kuwa karibu na Mungu na mwingine asiwe karibu naye. Tunatofautiana kwenye ufahamu wa maandiko, tunatofautiana kwenye ukaribu wetu na Mungu, tunatofautiana kwenye kasi yetu ya kutafuta maarifa ili tuwe huru. Sasa leo nimekufundisha kitu hichi, usikipuuze. Linapokuja swala la kutetea familia yako, watoto wako na maisha yako ili usiangamie, wewe una jukumu 100%, sio mtumishi. Mtumishi yeye kazi yake ni kukuelekeza ni nini ufanye ambacho wewe ushiriki, kwa sababu huwezi ukapata muujiza wa Mungu bila kuhusika. Ndio maana wale mama aliyekuwa mjane akahusika kutoa kitu, mafuta, huyo akahusika kutoa unga, lakini Petro akahusika kushusha nyavu. Kwa hiyo hayo yote yanahusisha muujiza. Yule mama aliyotokwa na damu akahusika kwenda na kusema moyoni mwake na kwenda kugusa pindo la Yesu. Lakini kwa nini hakukaa kula akasema Yesu ataniombea tu nitafanikiwa? Hapana, lazima uchukue hatua ya kiimani ili upate matokeo. Sasa haya mambo 7 ya kusaidia utengeneze ukaribu zaidi na Mungu kuliko kutengeneza ukaribu zaidi na watumishi. Ukiwa unatengeneza ukaribu zaidi na watumishi, tengeneza kwa ajili ya kupokea mafundisho ili uende Ukamtafute Yesu, uende ukamtafute Mungu, kwa sababu wanadamu wengi wamejikuta wanawafanya watumishi kama Mungu. Sasa ukishamfanya kama mtumishi Mungu, siku akifa halafu utategemea nani? Mwanadamu yeyote hapa duniani na kila kitu kitaondoka, lakini Yesu ni yeye yule yule jana, leo, hata milele. Kwa hiyo unapoenda kwa mtumishi usije ukamwona Mungu, ila jifunze kutoka kwake, pata mafundisho. Lakini pia mafundisho kama hayakupeleki kwa Mungu, huyo ndugu yangu, question. Maisha yako hapa duniani usije ukawa ni mtumwa wa kiroho. Wanadamu wengi sana ni watumwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ni imani ni kitu kisichoonekana. Watu wengi tunapelekwa kama magari mabovu, tunaaminishwa vitu visivyofaa, tuko tayari kushikilia imani zisizofaa hata zisizotuelekeza kwa Mungu. Tunasimamia mafunuo yasiyoelekeza kwa Mungu. Ikiwa unafanya hivyo, sio kusema Mungu hatokuhukumu, atakuhukumu kwa sababu amekupa Roho Mtakatifu atakayekupa ukweli. Kama haupambani kumtafuta Roho Mtakatifu, ina maana wewe si wa Mungu, kwa sababu anasemaje? Walio wangu watawekewa muhuri wa Roho Mtakatifu. Ina maana wataweza kufundishwa, kuelekezwa na kuongozwa kwenye njia inayokupasa. Mtumishi wa Mungu yeye hana mamlaka au hana majukumu ya kukuelekeza, bana, mimi huduma yangu iko sawa. Wewe mwenyewe inabidi uongozwe na Roho Mtakatifu akuelekeze kwamba sehemu hapa yuko Mungu na ambaye nitaweza kumwabudu kwa roho na kweli. Sasa tuangalie haya mambo saba. Haya saba yatakuweka karibu na Mungu zaidi. Yazingatie, yafuatilie, yatakusaidia. Kabla ya kuangalia kwanza hayo mambo saba, tusome kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anasema hivi kwamba mkaribie Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Unaona? Afanyeje? Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Itakaseni mikono yenu enyi wenye nia mbili. Unapokuwa kwa Mungu ukiwa na dhambi au una nia mbili, huamini amini kama Mungu anakusikiliza, ndugu yangu, ni hatari. Au unamwamini mtumishi lakini umwamini Mungu, hiyo ni hatari. Au una maswali, hivi Mungu kweli atanisaidia? Hiyo ni hatari. Anakuambiaje? Lieni na kuomboleza na kulia, kicheko chenu na kigeuzwe kuwa maombolezo, na furaha yenu iwe huzuni. Nyenyekeeni mbele za Bwana naye atawainua. Hajasema nyenyekea mbele ya mtumishi, amesema nyenyekea mbele ya Bwana. Ndio maana ukifuatilia vizuri, nataka nikupe maandiko. Ukifuatilia Matendo ya Mitume pale mstari wa 8 au wa 9 pale, Petro alipoenda kuwahubiri Injili Atheni, ilikuwa ni Atheni, kuna towashi mmoja, yeye alipomwona akaenda akapiga magoti. Ilikuwa ni Atheni, ilikuwa ni wapi? Akapiga magoti ili wamuinamie. Ndugu yangu, Petro akamnyanyuka akamwambia, je, na sisi ni wanadamu? Upaswi kutunyenyekea, wa kunyenyekea na kuabudu ni Yesu mwenyewe. Lakini wengine wakataka wamtolee dhabihu, akakataa, akavua nguo kabisa, akazichana, akasema mimi sio wa kutolea dhabihu, wa kutolea dhabihu na kunyenyekea ni Mungu. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tujue kwamba tuzione features za Mungu kwenye watumishi ndo tuamini Mungu kuliko watumishi. Ni kweli watumishi wanafanya kazi sana na kazi ya Mungu. Kwa hiyo sasa cha kufanya, ukiwa unapokea mafundisho lakini akili yako yote, sura yako yote, mwelekeo wa maisha yako yote yaelekee kwa Yesu. Mimi ninapokufundisha hapa, usije ukanione mimi Mungu, ukaniona mimi ndo mwenye haki. Hapana, Yesu ndo kila kitu. Bila Yesu mimi ni makapi tu. Bila Yesu, bila Mungu hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo usije ukaniamini mimi, amini Mungu kwa sababu yeye ndo kila kitu. Yesu ndo kila kitu. Lakini kitu cha pili, nataka nikusomee neno pia kutoka Yohana 16:6. Anakuambiaje? Kumkaribia Mungu kunamaanisha kwamba unataka kuwa na uhusiano wa karibu pamoja na Mungu. Yeye ndiye pekee ya kwenda kwa Baba ambaye ni Yesu Kristo. Yesu ndo njia pekee. Kwa hiyo usipomwamini Yesu ukamwamini mwanadamu yoyote, imekula kwako. Kwa hiyo ni vitu gani sasa ufanye vitakavyokuweka karibu na Yesu, vitakavyokuweka karibu na Mungu wa mbinguni? Kwanza mpokee Yesu Kristo. Nataka nikusomee neno. Ukisoma Yohana 16:6 anakuambiaje? Yesu akajibu, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Unapokuwa kanisani, beba hichi kitu, Piga picha, acha kuona mtumishi kwamba ndo njia, ila muone Yesu anayehubiriwa ndo njia. Badilisha mindset. Ukibadilisha mindset hiyo, sisemi umchukie mtumishi, sisemi mtumishi afanye kazi nzuri, anafanya kazi njema kwa sababu anakujulisha na kukupa kweli. Ndio maana ukifuatia kipindi kile Yohana aliwaweka wazi wanafunzi wake, anawaambiaje? Mimi sio yule ambaye niliambiwa nitakuja, yupo ambaye sistahili hata kumlegeza. Kwa hiyo tunapokuwa watumishi tuwaelekeze watu zaidi kuliko tuamini sisi, wamwamini yule yule ambaye ndo njia pekee, kwa sababu la sivyo utakuja ujikute watu wako unawafundisha lakini wasione mbingu usipokuwa makini. Ndio maana akasemaje Yohana 14:6 anakuambiaje? Yesu akajibu, mimi ndiye njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 16 anakuonyesha kwamba Yesu yeye mwenyewe ndo wokovu pekee, yeye ndo ondoleo la dhambi. Yeye anayemwamini ina maana hatokufa, ataishi na atapokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inakufundisha nini? Inakufundisha kwamba lazima umwamini Yesu kuliko kitu chochote. Matendo ya Mitume 16:31 anakuambiaje? Mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka. Lakini tuje kitu cha pili, lazima ujifunze Biblia. Njia ya pili ni kujifunza Biblia, sio kitu kingine. Watu wengi hapa duniani tumejikuta hatupati matokeo makubwa kwenye maisha kwa sababu hatujui namna ya kutumia Biblia ili badili hatima ya maisha yetu. Tumejikuta tunaishi maisha kwa mashaka, wasiwasi, hofu. Hatupati matokeo kwenye maisha kwa sababu hatumjui yule aliyebeba kila kitu tunachokihitaji. Kujifunza Biblia, soma maandiko matakatifu. Soma Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 anakuambiaje kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza kwa kuwaadibisha katika haki. Lakini kitu cha tatu, lazima uombe. Omba, sala ndio tiketi itakayokusaidia. Ukisoma Marko 11:24 anakuambiaje? Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Lakini kitu cha nne, mwabudu na kumsifu Mungu. Mwabudu na kumsifu. Ukisoma Zaburi 24:1 anakuambiaje? Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kwa lazima wa kumtukuza na kumwadhimisha na kumwamini na kumheshimu ni Mungu pekee. Yeye ndo mwenye nguvu ya kuweza kukupa chochote muda wowote saa yoyote na kubadili historia ya maisha yako. Lakini kitu cha tano ambacho nataka nikwambie ni kumwamini Yesu Kristo. Kusoma Mithali 3:5-6 anakuambiaje? Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Lakini pia kitu cha sita, kuwa na imani. Bila imani huwezi ukampendeza Mungu. Pasipo na imani huwezi ukampendeza Mungu. Maandiko yameandika. Ukisoma Yeremia 29:11 anaweka wazi kwamba ili kuwa na imani tunahitaji kujua Mungu anasema nini na sisi. Biblia inatuambia, inaeleza wazi, ni mpango kwa ajili yetu. Tunahitaji kuwa na imani kwamba mipango yake yote itimie kwenye maisha. Ndio maana ukisoma Yeremia anakuambiaje? Ukiwa na hofu na mashaka, ina maana huwezi ukampendeza Mungu. Lazima upite kwenye njia ya kupambana kushinda hata kabla ya kushinda na kutoogopa chochote. Lakini pia cha saba na cha mwisho, jihusishe na Mungu. Jiweke karibu na Roho Mtakatifu. Mchukue Yesu Kristo, mpokee Yesu Kristo, mpokee Roho Mtakatifu. Hiyo ndio njia pekee. Mkaribishe Yesu, mwambie Yesu nakupenda, Roho Mtakatifu nakupenda, wewe ndo msaada wangu, wewe ndo kila kitu. Mwambie, tamka bila hofu na mashaka. Nataka nikwambie kwamba kwa hayo sasa utamkaribia Mungu na naye atayanyosha mapito yako. Fumba macho tuombe sala hii. Sema: Baba mwema, Baba mwaminifu, nakushukuru Mungu wangu kwa kuwa wewe ni Bwana wangu, Mwokozi wangu. Naomba unifundishe njia za kukujua na kukaribia zaidi. Nina kiu na shauku ya kulijua neno lako, kulitafakari.
Nina shauku ya kumjua Yesu, kumjua Roho Mtakatifu, na ili nisaidike, niwe na njia ya uzima, niuone ufalme wako Mungu. Nakushukuru kwa kuwa umenibadilisha, umenitendea, na sasa umenihuisha, umenitoa kwenye njia zisizofaa, sasa umenifanya mtoto wako kipenzi. Nakushukuru kwa jina la Yesu. Amen. Baada ya hapo, mshangilie Yesu kwa makofi. Amini kwamba sasa historia ya maisha yako imebadilika. Nataka nikushirikishe kwenye baraka za Mungu. Maandiko yanasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Inawezekana unaweza usihusike kwenye kuhubiri moja kwa moja, lakini unapohusika, tunapozidi kuisongesha Injili hii duniani kote, naamini kwamba kwa kila kitakachokuwa kinaendelea, jua unapokea baraka na neema na ushindi. Kwa hiyo kama una uwezo wa kujitolea, Mungu atakusaidia ili tuzidi kuiboresha zaidi huduma, ili Mungu akazidi kuonekana kwenye maisha yenu. Namba ya kutoa sadaka yako au mchango wako au hiari yako yoyote ambayo utahitaji kuhusika katika kuieneza injili hii duniani kote, Mungu atakubariki na Mungu akufungulie malango na kubariki kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Namba yetu iko pale juu ukiwa unafungua video, ni namba inaishia mwisho 95, lakini pia jina linakuja Johaness John. Mungu akulinde, Mungu akubariki na Mungu akufanikishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.